Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii MARIOO, msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana, msanii ambaye kikweli ni miongoni mwa wasanii tukitaja wasanii top 5 wa Tanzania, basi MARIOO huwezi kumkosa kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza brandi zao na kwa sasa hivi wana jina kubwa sana kiasi kwamba akitoa ngoma lazima inalipuka kweli kweli, ngoma inafika mbali, inaenda viral kwa sababu ya uwezo wake wa kuimba na hata video zake. Kweli siku hizi amekuwa ni msanii bora, ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana. Sasa MARIOO bana ameweza kuposti video yake hapa, video ambayo ikionyesha mazingira ambayo anaishi, mazingira classic. Unaona kweli sasa hivi mziki kibongobongo unalipa sana, mziki una pesa. Unajua zamani wasanii kina Chidi Benz walikuwa wanasema kwamba ni wasanii ambao walikuwa wanamiliki pesa, lakini mafanikio yao kwa sasa hivi hayaonekani. Walikuwa wanatembea na mabegi ya pesa. Chidi Benz ashawahi kusema kwamba kuna kipindi alikuwa anatembea na begi la pesa kwenye gari. Kina Wema Sepetu alikuwa anasema alikuwa anatembea na pesa nyingi sana kipindi hicho, lakini hawakuwa wabunifu. Ndio maana unakuta wasanii wa zamani hata makazi tu siku hizi inakuwa ni changamoto, lakini wa siku hizi kidogo wanajiongeza, wanakuwa wanatumia akili nyingi kwamba pesa unaipata huku anahamishia huku ili kuweza kuwa na maisha yaliyo bora zaidi. Sasa MARIOO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikionyesha yupo kwake, japokuwa wengine wanasema kwamba sio kwake hapo, hiyo nyumba kapanga, hiyo nyumba kapanga sio ya kwake. Hata kama kapanga lakini ana afford kulipia kodi, basi hiyo ndio nasema ni sehemu yake. Umeona, kwa sababu unakuta analipia labda kwa mwezi ile sehemu milioni 1, kwa sababu nyumba kama hii hauwezi kulipia 500,000, 100,000, si 200,000, hapana. Gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Amepost hiyo video afu akiwa anaosha magari yake, hapo ndo kwake. Ukiangalia kama vile kwa Jux fulani hivi wanataka kufanania, lakini hapo ni kwa MARIOO. Kwa wale ambao hawajui, hapo ana huo ndo mjengo wa MARIOO. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo MARIOO kwanza kuiposti, hayo tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Hapo kuangalia video, huyu hapa kaja akasema kwamba MARIOO ameonyesha mjengo wake wa kifahari anaoishi pamoja na magari yake ya kifahari. Huyu hapa Kalima Sola akasema kwamba magari ya kifahari Tanzania kumbe ndo hayo, hata mniambii jamani, mnakosea sana kutokuniambia kwamba hayo ndo magari ya kifahari kwa Tanzania.
Wanasema kwamba mziki unalipa, hongera kwake, anastahili zaidi ya hapo. Wanasema kwamba nyie mziki unalipa sana siku hizi, vijana wameamua kujiajiri kwenye mziki na mziki unawatoa kiukweli. Mimi napenda mafanikio ya wasanii wetu, sio kama zamani msanii unakuwa na jina kubwa halafu hauna hata pesa. Ndo maisha ya wasanii wa zamani, kwa sababu unaambiwa zamani watu walikuwa wanatembea, akina Chidi Benz wanatembea na viloba vya pesa kwenye magari, lakini ukiangalia sasa hivi mafanikio walionayo ni ya kawaida sana. Lakini siku hizi wasanii wanajiongeza, wanaona sasa hivi huu mziki bana, nafanya mziki lakini inabidi nitafute namna ya kuweza kupata pesa ya kuendeleza kipato changu ambacho nakipata ili niwe na pesa mingi, lazima niwekeze. Kwa sababu vijana tupige kazi kwa malengo na uchungu. Naona siku hizi wasanii wetu wanazidi kujikwamua. Wanasema kwamba hiyo t-shirt ya mpinga Kristo sidhani kama amegundua. Wasema hilo shati lake alilovaa, mbona huo msalaba sijauelewa ukoje? Wanasema kwamba mjengo wa kupanga sio wa kwake. Wanasema kwamba hiyo nembo kwenye t-shirt yake mbona kama vile sio nzuri jamani, au yeye haoni? Sina nembo gani hapa na mimi acha nione. Hii nembo ya kwenye t-shirt yake ambayo anaisema okay, msalaba huko hapo yeye Muislamu anakwambia ni haramu. Huyu anasema kwamba mbona kama vile sio kwake hapo. Huyu anasema kwamba mjengo wa kupanga lakini sio wa kwake, nombeni aurekebishe kauli. Sasa kumbe ni kama yangu tu, yani nyumba yake ni kama ya kwangu. Unasema mjengo wangu mpya, kumbe umepanga unajiongeza. Nasikia daily mko gym eti mnatuna vifua, wakati mkirudi kwenu hamna hata pesa ya kula. Hongera sana MARIOO, hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa sababu kumbe Bongo kama magari ya kifahari ni haya, basi na mimi ya kwangu ni ya kifahari.
Wanasema kwamba wasanii wanafanya watu waone maisha ni maigizo kama hayo, magari ndio ya kifahari jamani. Basi mimi sitamani tena gari kama la kifahari ndio hilo. Hayo magari ni ya kawaida sana, sio magari ya kifahari. Je, Nasibu au Diamond Platnumz asemeje magari yake? Kwa sababu baada ya wiki mbili utaona madalali wameposti nyumba hiyo, nyumba hiyo hiyo wanatafuta wapangaji. Wanasema sio ya kwake jamani, hiyo nyumba akapanga. Lakini hata kama kapanga, hapo lazima unalipia pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo inaonyesha kabisa pesa nayo hata ya kupanga nyumba ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hata kama kapanga tunasema ni kwake tu. Wanasema kwamba alafu nyinyi ndugu waandishi mnapenda kupamba mambo ambayo si ya kweli. Huyo mjengo sio wa kwake. Mwenye nyumba yupo, mimi namfahamu. Hiyo nyumba kapanga. Wasema nyie kama wapuuzi tu. Gari Mark X new model ya kati na BMW ya zamani, kwa zote mbili hazifiki hata milioni 50, halafu nasema gari za kifahari. Hebu acheni ujinga. Wasema kwamba hiyo apartment ni ya kupanga, acheni. Wasema BMW ni gari ya kifahari, hebu acha ujinga. Na hiyo BFC ni gari ya kifahari. Wasema mjengo aliopangisha ama mjengo wake. Wasema bongo bado sana, ila tushukuru sana sasa hivi kidogo wasanii wanajiongeza, lakini zamani kulikuwa ni zilo zilo kabisa. Wasema Subaru nalo ni gari la kifahari, kuweni na heshima basi. Yaani magari ya kifahari unaweka gari kama hiyo. Wasema ngoja afe ndo tutajua ukweli, hiyo nyumba ilikuwa ni ya kwake au ilikuwa ni ya kupanga. Wanasema kwamba wa kwake wa kujenga, hiyo nyumba sio ya kwake, mimi namfahamu Marioo. Wanasema kwamba gari za kifahari zipo upande gani? Mbona mimi sijaziona? Hizo nyeupe ndo za kifahari au unaongelea magari gani? Wasema kesho kutwa utasikia sipendi kuonyesha vitu vyangu. Wanasema kwamba kwa nini hawajengagi, kazi yao ni kupanga tu. Wasema ajenge sio kuonyesha alikopanga. Wasema yani anaosha gari kavaa raba na nguo za kutokea ili mradi tu ajirekodi eti kwamba anaosha magari yake. Wasema sasa hiyo BMW 320 ndo gari ya kifahari. Hongera kwa kupiga picha kwenye magari ya watu na nyumba za watu, lakini wewe mimi naamini hauna hicho kitu ambacho na wanakusifia watu kwamba una magari ya kifahari na pesa. Tanzania haters ni wengi sana jamani, mwacheni, kajitahidi sana. Wasanii wa zamani hata ya maisha walikuwa hawana, kazi yao ilikuwa ni kunywa mapombe tu na hawana maendeleo yoyote. Siku hizi at least muziki unalipa, watu wanabadilika taratibu, wanakuwa na maisha yao bora, lakini zamani haya mambo tulikuwa tuyaoni kabisa. Wanasema mjengo wa kwake huo, hana nyumba nzuri kama hiyo. Wanasema mjengo wake sio huo jamani, tuacheni kusingizia. Mark X ndo unaita gari ya kifahari, mshamba mkubwa wewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Weka comment hapo chini bila kupita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuja kuna taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.